Kila kiumbe anaitwa binadamu ana kipaji.
So kipaji na kusudi ni vitu sawa ama ni tofauti?
Hauwezi kutimiza kusudi kama hauishi ndani ya kipaji chako.
Kuna watu wanavyo vipaji lakini wengine hawana.
Kabla hujapata confidence ya kusema hauna kipaji, uwe na confidence kwanza ya kuamini kwamba wewe sio binadamu.
Inasadikika kwamba 100% kila mwanadamu aliyezaliwa katika huu mgongo wa dunia ana kipaji. Kwa namna moja ama nyingine, labda ufahamu una kipaji gani na unagaagaa kuweza kujua kipaji chako ni kipi. Kila kitu unakishikilia wewe. Leo kupitia Save the Future utapata kugundua una kipaji gani. Utaambiwa hatua gani uzichukue kwenda kugundua una kipaji gani. Na kwenye swala hilo nitakuwa na mwalimu. Huyu ni mkufunzi. Yaani ukimsikiliza vizuri na kwa makini atakufungua macho na utaweza kugundua kipaji chako. Karibu sana, baki hapo ulipo na sisi uweze ukafaidika na kugundua kipaji chako. Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Kwanza watu wakufahamu wewe ni nani?
Majina yangu mimi naitwa Mwalimu Joseph Hoja, ni mwandishi wa vitabu, lakini kitaaluma ni mwalimu na ni mwanaharakati wa mabadiliko kwa vijana. Kwa hiyo napenda sana kuona vijana tukibadilika, lakini hasa hasa napenda sana kuona watu wakitumia vipaji vyao, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo Mungu amewekea ndani ili kuibadilisha hii dunia.
Mwalimu Joseph Hoja, kipaji ni nini?
Kipaji kimsingi ni uwezo wa asili ambao kila binadamu anazaliwa nao. Ni uwezo wa asili ambao kila binadamu amewekewa na Mungu ndani yake ili uweze kumrahisishia kufanya mambo mbalimbali katika maisha yake, au uweze kumsaidia kutimiza majukumu, kwa sababu kila binadamu ameletwa na Mungu duniani ili kutimiza jukumu fulani. Sasa ili kulitimiza hilo jukumu, kuna kipaji ambacho kimewekwa ndani yake, uwezo wa asili wa kumrahisishia kutimiza lile jukumu.
Kila mtu ana kipaji au kuna watu wanavyo vipaji lakini wengine hawana?
Yaani kila kiumbe anaitwa binadamu ana kipaji. Kwa hiyo kabla hujapata confidence ya kusema hauna kipaji, uwe na confidence kwanza ya kuamini kwamba wewe sio binadamu. Lakini kama wewe ni binadamu una kipaji, kwa sababu kila binadamu ambaye ni mwanadamu amewekewa kipaji ndani yake na Mungu ili aje kutimiza jukumu lake duniani.
Hapa kidogo kuna ukakasi kidogo. Kipaji na kusudi ni vitu viwili tofauti ama sawa? Maana kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi kusudio langu la kuletwa duniani ni 1 2 3. So kipaji na kusudi ni vitu sawa ama ni tofauti?
Kimsingi ni kweli haya maneno mawili watu wanachanganya sana kati ya kipaji na kusudi. Lakini kama nilivyosema, kipaji ni ule uwezo wa asili ambao kila binadamu anazaliwa nao. Ukisoma vitabu vya dini vinaeleza kama kipawa. Kila binadamu anazaliwa nacho ili kumsaidia kutimiza majukumu. Sasa majukumu ambayo anatakiwa yatimize binadamu ndilo kusudi. Yaani Mungu alipokuleta wewe duniani alijua kabisa nampeleka Mombe duniani kwa sababu kuna jambo ambalo anatakiwa kalitimize. Lile jambo ndilo kusudi la wewe kuwepo duniani. Lakini ili ulitimize, kama kusudi lako pengine ni kuwasaidia watoto mayatima. Mungu ameona kuna mayatima wengi wanateseka, nataka huyo akafanye hii kazi. Atakupa kipaji ambacho kitaenda kusaidia wewe uweze kutimiza lile la watoto kuwasaidia. Kwa kipaji ni uwezo wa kufanya mambo ambao utakurahisishia wewe kutimiza kusudi ambalo Mungu amekusudia duniani.
Kipaji na kusudi ni kama remote na mabetri au baskeli na mnyororo.
Yes, ni kama remote na mabetri. Kwa maana kwamba hauwezi kutimiza kusudi kama hauishi ndani ya kipaji chako. Manake kama umekusudiwa kufanya kitu fulani, ni lazima uishi kusudi lako, uishi kipaji chako, uishi kwa kupitia kipaji chako kwanza ili uweze kutimiza kile kitu.
So kipaji ni kitu cha asili kwa maana ya kwamba kila mtu amezaliwa nacho. Kuna watu mpaka leo wanaamini kwamba hawana vipaji, lakini wanatuambia kwamba kila mtu ana kipaji. Kwa hiyo tumeona kuna tatizo la watu kugundua wana vipaji vya aina gani. Sio kwamba hawana vipaji, wana vipaji vya aina gani. Sasa kwa namna gani mtu anaweza akagundua ana kipaji cha namna gani?
Ya, kila mtu ana kipaji na ndio maana tunasema kugundua. Issue ni kukigundua tu ni kipaji, una kipaji gani. Hatusemi kuvumbua, tunasema kugundua.
Kugundua kwamba kipo tayari.
Kipo tayari. Issue kazi yako wewe ni kujua tu kwamba unacho kipi. Na hapo ndipo changamoto kubwa sana. Watu wengi tunaishi nje ya makusudi ambayo Mungu amekutusudia kuishi kwa sababu hatujui vipaji vyetu ni nini. Lakini kuna njia ambazo ni rahisi tu ambazo mtu anaweza kuzitumia halafu akajua ana kipaji gani ndani yake.
Hapo ndo patamu. Kuna njia
Ambazo ni rahisi tu Mtu anaweza kuzitumia akajigundua ana kipaji gani duniani. Mimi nasema kitu kimoja.
Kuna njia hapo hapo, kabla hujaendelea, kuna njia ambazo zitakurahisishia wewe kugundua una kipaji gani. Unatazama Mbeki TV na hii ni Save the Future. Tubaki hapa na mwalimu wetu Joseph atuambie hizo njia ni zipi za kufanya tugundue vipaji vyetu.